Kwa jina naitwa Ali Juma Ramadhani, shabiki wa Yanga, da Yanga Africa. Kwa jinsi ninavyoona Berkane na Simba ni vitu viwili tofauti. Simba yuko vizuri kweli katika uwanja wa Benjamin Mkapa, anafanya maajabu na tushaona maajabu mengi sana ameyafanya. Lakini katika uwanja wa Amani bado hapo nakuwa na mashaka jinsi gani atafanya maajabu, kwa sababu mchezo wa awamu ya kwanza Simba alizidiwa kila kitu. Hicho ndio kitu ambacho kinanifanya mimi nakuwa na hofu na mtani. Unaona? Kwa hiyo nikiangalia squad ya wachezaji wa Berkane kuanzia nyuma paka katikati paka mbele, sio ni mapungufu ambayo anaweza akasema mapungufu yanaweza akatumia Simba ili uweze kupata ushindi. Wana backline nzuri, wana viungo wazuri wanaokaba, unaona, na wana speed yote tofauti na Simba. Simba katikati viungo wao wenye speed ni wachache sana. Mtani mimi namwombea mazuri ashinde kombe libaki, kwa sababu kombe likibaki anakuwa amefaidisha Tanzania. Lakini sasa ili aweze kupata matokeo inatakiwa wavuje damu. Wavuje damu kabisa. Kwa sababu ukiangalia kwa pale katikati ili wapate ushindi kwanza inatakiwa Ngoma asicheze. Ngoma ni mzito. Ngoma asicheze, wamweke Mavambo pale. Nafasi ya Ateba pale atoke aingie Mukwala, hapo kidogo naweza nikapata matumaini kwamba kwa mtani anaweza akatetea litaji. Imani kwamba kombe linabaki ni asilimia chache sana. Kwa sababu kwanza wale Berkane wana mtaji. Na kwa sababu kama wana mtaji wa goli mbili hawawezi, na wanajua kabisa kwamba sio mara ya kwanza kucheza na Simba. Walishawahi kucheza na Simba kwenye hatua ya ilikuwa hatua ya makundi, wakigombania nani wa kwenda kucheza robo finali. Berkane kwa walishinda goli mbili, akaja huko akafungwa goli moja. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanakijua kabisa kwamba tunacheza na timu ya aina gani. Kwa hiyo asilimia za kumpa Simba kwamba atashinda ni asilimia chache, labda niweze mpe asilimia 60.